Vinavyofanya kazi vilivyo hai, ili kuongezea uwezo wa kuendelea na kazi yao hiyo. Na leo tumeona kile kikundi cha wafuatia matofali, miradi ya elimu iliyoko kata ya Ruangwa Nachingwea, Mandarawe, Kitandi, kwa maana Likunja, wanapata matofali kutoka kwa wale wajenzi wanaojenga nyumba zao pale mjini, wanapata matofali kutoka kwa wale vijana, wanapata fedha sana, wamesharudisha na fedha waliokopa. Wale vijana wa bodaboda, kwa sababu naona Ruangwa sasa pikipiki ni nyingi, ilikuwa ni mkakati huu wa kununuliwa pikipiki za pamoja na kupewa ili wafanye kazi.
Halmashauri ya Wilaya ya Ruangwa inaendelea kutekeleza maelekezo ya serikali inayoongozwa na rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha kwamba tunatenga asilimia 10 na kuzigawa kwa vikundi vya vijana, wanawake na vijana wenye ulemavu.
Kwenye taarifa ya mkurugenzi mtendaji ametoa kikundi cha Mandawa mkopo. Kwa kweli tunashukuru sana. Jambo hili kwa wana Mandawa halijawahi kutokea. Huo ndio ukweli. Tunaishukuru serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, tunaishukuru serikali ya halmashauri ya wilaya ya Ruangwa, imetutendea haki watu wa Mandawa, vijana wa Mandawa. Tukuthibitishie awamu hii tunakwenda na Mama Samia Suluhu Hassan.